Kwingineko tunaambiwa baadhi ya wakazi wa mkoa wa Mwanza wametoa maoni tofauti kuhusiana na uteuzi wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Wamesema wana imani atafanya kazi kwa weledi mkubwa kwa kushirikiana na viongozi wenzake. Ni taarifa ya Alex Mlei.
Kuhusiana na swala la uteuzi wa waziri mkuu mpya wa awamu ya tano Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na simfahamu sana kiutendaji, lakini nategemea, sijapata kashfa kutoka kwake, kwa nategemea atakuwa ni mtu atakayesaidia kuvusha Watanzania kutoka hapa walipo, hasa ukizingatia na rais wa awamu hii hapa ambaye wengi tuna imani naye. Kwa hiyo I wish all the best for the man kufanya majukumu yake kwa kuzingatia misingi, na kama alivyoperform akiwa kwenye wizara hiyo ya TAMISEMI, mi bado naamini hivyo kwamba atafanya vizuri bado.
Tumesikia kwamba waziri mkuu aliyependekezwa ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Kwanza napenda kumpongeza kwamba rais ameonyesha kwamba kweli ni mchapakazi na ile dhana dhima ya kwamba hapa kazi tu imeonekana wazi.
Tunaielewa vizuri historia ya Mheshimiwa Magufuli. Licha ya hayo yote, pia hata waziri wake pia ambaye ni msemaji mkuu najua yuko vizuri, kwa hiyo hatuna mashaka naye. Kikubwa tu cha msingi sana tu, yaani Watanzania wengine kwa kushirikiana na mimi tuwaombee viongozi wetu, najua watafanya vizuri katika swala zima la uongozi na watatupeleka mbele zaidi ya hapa tulipo.
Kwa hiyo ana imani naye, ndio maana akamteua, kwa sababu hapo majina mengi ambayo alikuwa amependekezwa na watu walikuwa wanahisi kwamba huenda labda ndo fulani angekuwa waziri mkuu, lakini hiyo haikutokea kama watu wengi walivyokuwa wanatazamia. Kwa hiyo ninachoamini ni kwamba kasi ya waziri mkuu aliyoteuliwa huyu hapa Kassim Majaliwa itaendana sawa na kasi ya rais ambaye ni Magufuli.
Uteuzi wa rais wa Majaliwa, Kassim Majaliwa, kuwa waziri mkuu unastahili pongezi, kwa sababu tunachotaka tu sisi tuone kwamba je, hiyo kazi ataimudu kama inavyostahili na kama kazi anayotuambia rais mwenyewe ya hapa kazi. Kama naye atakuwa namna hiyo, basi tutakuwa tumepata waziri atakayetupeleka mbele kutoka hapa tulipo.